BMG, pamoja daima.
Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameendelea kusimamia miradi mikubwa ya kimkakati katika mkoa wetu wa Mwanza na ametupatia fedha kwa wakati kumalizia mradi huu. Mradi huu unaona umekamilika, ni mradi wa kimkakati ulioanza wakati wa awamu ya 5, lakini kipindi hiki cha awamu ya 6 Mheshimiwa Rais ametusaidia fedha na mradi umekamilika. Kwa hiyo na ninamwahidi kwa uongozi wa Mwanza miradi yote ya kimkakati itakamilika kwa wakati, na naendelea kusihi kabisa wote miradi inayoendelea tuendelee kuisimamia ili twende na miradi mingine ambayo tuko tayari kwa ajili ya kuianza kwenye awamu hii ya 6. Na ipo miradi tayari na kuna fedha tumeanza kupokea baadhi ya maeneo. Kwa hiyo ninaamini ni kwamba serikali inazidi kufanya kazi kwa spidi ya hali ya juu. Naomba ni washukuru wananchi wa mkoa wa Mwanza na kuwasihi tuendelee kuiweka kwenye mikono ya Mungu serikali ya awamu ya 6, kwa sababu jiji la Mwanza linazidi kubadilika kila kukicha kwa fedha nyingi zinazoletwa kwa miradi ya kimkakati na miradi ya kimapinduzi.
Lakini pia tumeshapitia mchakato wa kuona bei ambazo zitakwenda kutozwa katika maeneo haya. Kamati ya Ulinzi na Usalama tumejiridhisha, tumeona ni bei ambazo Mtanzania yoyote anaweza kumudu. Kwa hiyo watu wasiogope uzuri wa haya majengo. Kikubwa wajitokeze, walete maombi yao, waje wakague hivi vyumba na maeneo yote yaliyoonekana ili waweze kuanza kuwekeza na sisi tuanze kuingiza mapato kwa ajili ya kutoa huduma katika maeneo mengine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na hayo nafikiri nitumie nafasi hii pia, najua wewe kama kiongozi wetu wa mkoa, sisi kwa ubora wa mradi huu tunajua kuna maeneo mengine wanajaribu kufanya hiki ambacho Ilemela tunakifanya, lakini nafikiri hiki kimepitiliza. Kwa hiyo ikikupendeza basi tuone uwezekano, wakati wengine wanamalizia hicho wanachokifanya, stendi hii tungeweza kuipa hata hadhi ya mkoa kwa wakati huu. Mabasi yote ya mkoa pamoja na huduma zingine zingeelekezwa hapa, na wakati ndio, kwa sababu sisi tayari tushakamilisha mradi, badala ya kuwapeleka huko pembezoni ya mji, watu wangekuja hapa ili tuweze kupata huduma katika maeneo ambayo yanatazamika.
Na kijiografia haina haja ya kunyang'anyana sana tonge. Ukiangalia jiografia ya Mwanza ilivyo, hii stendi ina magari yanayoenda pande zote, ina magari yanayoweza kuwa yanaenda Musoma, lakini wale watu wa Igoma sijui Nyakato, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe kwa kadri utakavyoelekeza, wale hawana haja ya kuwa wanaenda mpaka Nyegezi. Unajua hili ni soko huria, wanaweza wakawa wanakuja na wenyewe huku wanaondokea, wanakata hapo Kisesa, wanaenda Usagara, wanaenda Dar es Salaam. Kwa wale wafanyabiashara wanaweza wakawa wanachagua kuleta mabasi yao huku na mengine wakapeleka kule Nyegezi, kutokana na mtu atakakoona atapata wateja wengi, na hiyo itaufanya mji wetu wa Mwanza uchangamke kwa haraka. Lakini ili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nakuachia wewe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu ulianza tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2019 na leo hii mkandarasi anatukabidhi mradi ukiwa umekamilika kwa 100%. Na kwa taratibu zetu, Mheshimiwa mgeni wa rasmi, tungependa mradi huu uanze kutumika tarehe 1 mwezi wa 4 kwa ajili ya kumaliza taratibu za umilikishaji wa maeneo haya ambao tutafanya ndani ya mwezi huu, na ndio leo tumekuita tukabidhi mradi huu ili uweze kutupa kibali sasa cha kuanza kutafuta wapangaji, kuanza kuwataarifu watu wenye malori, wenye mabasi waweze kuja kuanza kutumia eneo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ulikuwa wa gharama ya bilioni 28 na milioni 819 kwenye conception plan ya kwanza kabisa, ambapo mpaka tunavyosema hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, huu mradi utakamilika kwa bilioni 26.6 kukiwa na upungufu wa bilioni 2 ambazo tumezipunguza kwa kubana baadhi ya shughuli ili kuweza kubana fedha za umma, na bado mradi wetu unaonekana ni wa maana sana kwa kupunguza baadhi ya mambo ambayo tunaona sio ya muhimu sana na kuweza kuondoa kiasi cha shilingi bilioni 2 kwenye mradi ambao tunaukabidhi leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ile hostel yetu ilianza kukamilika tangu tarehe 17 Disemba, ilikuwa imeshakamilika, na hapa tulipo ambao ni eneo la mabasi Bus terminal lilikamilika tangu tarehe 22 mwezi wa kwanza, tulikuwa na final touches za kukamilisha na leo tunakukabidhi hapa likiwa limekamilika kwa 100%. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo letu la malori kule lina uwezo wa kupaki malori zaidi ya 100, lina ukubwa wa square mita za mraba 18,100 mita za mraba, lakini maeneo yetu ya basi hapa tuna uwezo wa kupaki mabasi kwa wakati mmoja mabasi 120 na mabasi magari madogo, bajaji na pikipiki upande wetu wa mbele wa mapokezi tunaweza tukapaki vyombo vidogo vidogo vingi zaidi ya 200 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hili ni eneo la kisasa, ni eneo jipya na ni eneo kubwa na litaenda kubadilisha mandhari ya mkoa wetu wa Mwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakapokuwa tukishaukabidhi mradi huu, mkandarasi ataendelea kufanya uangalizi ndani ya mwaka mmoja kuanzia tarehe ya leo kuhakikisha kwamba kama kutakuwa kuna mapungufu, kuna marekebisho ya kufanya, ataendelea kuyafanya ndani ya mwaka huu. Na sisi kama halmashauri, baada ya kuwa tumekabidhiwa mradi huu mkubwa, kazi yetu ambayo tunaendelea nayo moja ni kuhakikisha tunautangaza mradi huu, na tuchukue nafasi hii kama halmashauri na vyombo vya habari walioko hapa tuwatangazie wananchi waanze kuomba vibanda vya kufanya biashara, na wale wenye mabasi waanze kuapply waweze kupata vibanda vya kuuzia ticket kuanzia muda huu tunapokuwa tukikabidhiwa stendi hii.
Niwaombe halmashauri nyingine waje hapa kujifunza hapa Ilemela kwenye eneo hili. Kwa hiyo nitaomba timu yangu ya secretariat ya mkoa tuwaagize jiji waje hapa wajifunze, jiji la Mwanza waje Ilemela. Kwanza waje wajifunze namna ambavyo mradi unakamilika kwa wakati, alafu unakwenda na ni mradi wenye kiwango, waje waone ili wasaidie kupush pia miradi ambayo imebakia hapo. Naomba muhabarishe wa Tanzania wote kwamba kuna stendi kubwa ya kipekee Afrika ya Mashariki iko Ilemela. Leo hii tumepokea iko Ilemela. Hii stendi hakuna mfano, angalieni hata jengo lilivyokaa hapa kama airport. Unaona hapa. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza akasema naenda airport, akikosea anaweza akaletwa hapa. Mimi nimepanga ndani ya siku 30 kabla ya tarehe 1, wiki moja kabla, nataka nijaribu kuona kwamba tupate ufunguzi wa eneo hili. Nitaomba hilo liwe. Kwa hiyo waandishi wa habari, endeleeni kutangaza mema yanayofanyika hapa kwenye manispaa hii ya Ilemela. Na kwa mwenendo huu manispaa soon inaweza ka graduate ikawa ni jiji pia la Ilemela. Kwa hiyo ilichobakia, mkurugenzi na wataalamu, ongezeni mapato kwenye kusanyeni mapato ya kutosha ikiwemo hapa, alafu tumalize miradi kidogo, changamoto za wananchi, ili tukae kwenye status ya kwamba kuwe na majiji mawili ya kipekee hapa. Mnaweza kwa spidi hiyo, mnaweza. Cha msingi msiruhusu shetani aingilie na kuvuruga ile performance ya timu yenu. Basi kwa hayo machache mimi nawashukuru sana. Asanteni kwa kunisikiliza, nimepokea, nimeridhika na Mungu awabariki. Asanteni sana.
BMG, pamoja daima.